Chini. Hii ya mwisho ni kali sana, na najua wengi watakasirika, lakini kwa sababu mimi ni gavana wa Nairobi na nilimuelewa Ken, wacheni niiongee. Na mimi naheshimu mama sana. Mama ako na huzuni, sitaki mama akuwe na huzuni zaidi, na hatufurahii ile mambo tunaona kwa magazeti na social media. Sisi tunasikia Ken alikuwa na mtoto, na mimi naomba hakuna kitu yote sisi tunaitisha kwa familia wala kwa bunge. Sisi tuko na uwezo wa kusomesha mtoto wa Ken mpaka amalize kusoma. Kitu sisi tunaomba, kama hiyo mambo ni ya ukweli, na mimi kama governor najua ni ya ukweli, kwa sababu 2013, mwaka wa 2013, Ken aliponialika kufanya medical camp pale Kibra, hiyo ilikuwa ni medical camp ya Sonko Rescue Team. Kulikuwa na manurses warembo wa Sonko Rescue Team, na kwa sababu Ken alikuwa rafiki yangu, nitakuwa nimemkosea mahali ataenda kulala atanichukia, na mimi nilijua ukweli. Ken alipenda Sonko Rescue Team nurse ambaye anaitwa Anita. Mimi ni shahidi, na walikuwa wanaenda out pamoja. Na mara ya mwisho Ken akiwa Ufaransa hospitalini, and I respect Monica a lot. She's a widow. We have to sympathize with her during this difficult moment. But let me talk the truth. Ken amewacha mtoto pia anaitwa Okoth. Na mimi nakumbuka kwa hii siasa ya 2017 Ken aliniambia, "Governor, wewe ni rafiki yangu, nominate bibi yangu mdogo Ann Thumbi kwa bunge la kaunti la Nairobi." Mimi sababu naheshimu Ken na urafiki yangu ni ya ukweli, nilinominate Ann Thumbi kama MCA wa Nairobi County sababu ya heshima ya huyu Ken amelala hapa. Ken mahali analala hana raha, mtoto wake anateseka kabla azikwe. Kwa hivyo mimi naomba recognition kwa niaba ya mtoto ya Ken Okoth. Leo MCA Anita alikuwa ameenda mahakama kusimamisha mazishi, mimi nikakataa, nikamwambia mtoto nitamtambua, mwenye kutaka atake, mwenye kukataa akatae. Kwa hivyo na isitoshe mtoto na mama yake walitembelea mama yetu mpendwa, Mama Kekena ambaye amekaa hapa, walikuwa na happy moments. Nimeona picha na video Ken akibeba mtoto wake Okoth akicheka akiwa na raha. Kwa hivyo si sawa kutenga familia ya Ken.